Watumishi wa umma wametakiwa kupunguza kutumia simu janja wanapokuwa kazini ili waweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Haya yanajiri wakati ambao kumekuwa na malalamiko mengi kwa wahudumu kwa baadhi ya taasisi za serikali kushindwa kuwahudumia wananchi vizuri kutokana na matumizi yaliyopitiliza ya simu janja. Akizungumza katika kikao cha baraza la wafanyakazi TUGHE katika idara ya uhamiaji kilichofanyika mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, mwenyekiti wa TUGHE Taifa Joel Kaminyoge amesema changamoto hiyo wameipokea na wameanza kutoa elimu kuhusu namna bora ya watumishi hao wanavyotakiwa kuwa wanapokuwa katika maeneo yao ya kazi.
Sisi TUGHE tunazungumzia vitu viwili, tunahubiri vitu viwili kwa wanachama wetu, wajibu na haki. Ulio wajibu wa mfanyakazi kwa mwajiri ni haki ya mwajiri kwa mfanyakazi. Iliyo wajibu wa mwajiri kwa mfanyakazi ni haki ya mfanyakazi kwa mwajiri. Kwa hiyo haya masuala ya kutumia muda mwingi kuchati kwenye simu, sisi kama TUGHE tunasema pana, wanachama wetu wanatakiwa kuwajibika ili kuongeza tija. Unajua, unahitaji kulipwa vizuri, utahitaji kulipwa vizuri baada ya kufanya kazi kwa bidii, na ukifanya kazi kwa bidii utaongeza pato. Ukiongeza pato unakuwa unastahili kuomba kupata nini? Kuongezewa mshahara, kuongezewa marupurupu mengine. Na haya ndio tunayoyahubiri sisi, haki na wajibu. Tunaamini sisi hakuna haki bila wajibu.
Mbali na hilo, Kaminyoge amesema wakati ambao TUGHE inaadhimisha miaka 30 tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1994, imepitia mabadiliko mengi ambayo yamekuwa na tija kwa ujenzi wa watumishi mahali pa kazi.
Miaka 30 ya TUGHE kwangu mimi naweza nikasema kwamba ni ya mafanikio makubwa. Miongoni mwake ni haya mabaraza. Tunakaa tunahakikisha kwamba kunakuwa na mabaraza kwenye mahali pa kazi, na haya mabaraza haya ambayo ndio yanayowezesha kuwakutanisha waajiri na wafanyakazi yanawezesha ushiriki wa moja kwa moja kwa wafanyakazi katika ujenzi wa taasisi, katika ujenzi na ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Lakini pia na hii imewezesha pia hata sisi wenyewe TUGHE kujiimarisha kama taasisi kupitia mabaraza haya. Tunaweza kukutana na changamoto mbalimbali za wanachama wetu, tukakaa na waajiri, tukakaa kwenye meza za kuzitatua, tukazitatua. Zile zingine ambazo zinahitaji pengine msaada wa kisheria tukafanya na kuhakikisha kwamba kwenye taasisi zote kunakuwa na utulivu ili kuboresha utendaji wa kazi na kuinua kipato cha taasisi, lakini pia na wanachama wetu kwa ujumla. Na nikisema kwamba ni tumeenda kwa kiwango gani ukilinganisha TUGHE ya zamani, ukilinganisha na TUGHE tuliko sasa hivi. Zamani vyama vya wafanyakazi vilikuwa vya kiharakati.
Kwa upande wake, kaimu mwenyekiti wa baraza la wafanyakazi katika idara ya uhamiaji, Kamishna Gerard Kihinga, ameweka bayana kuhusu changamoto mbalimbali za watumishi ambazo kwa sasa wameendelea kukabiliana nazo, ikiwamo ya unyanyasaji wa wanawake mahali pa kazi.
Mwanzoni kulikuwa kuna changamoto ambazo walikuwa wanapenda kuziwasilisha. Moja ilikuwa ni hayo mahusiano. Tumekaa pamoja, tulikuwa na mahusiano mazuri, lakini pili maslahi yao, kama kuna maslahi ambayo yalikuwa yanachelewa, lakini tumehakikisha kwamba maslahi wanapata kwa wakati. Kwa hiyo mtu anakuwa hana kinyongo kwenye maslahi yake. Kama ni shida imetokea ambayo niko mwajiri haiwezi kuitekeleza, basi anaichukua na kuifanyia kazi zaidi, lakini kama ni jambo ambalo linawezekana kufanyika pale pale litafanyika. Ni kweli zimeshawahi kuwasilishwa mara nyingi na tumekuwa tukizitatua, na sasa hivi watumishi wanawake wanaenda vizuri, hakuna tena malalamiko ya watumishi ambao ni wanawake.
Aidha, katika kikao hicho kilichowakutanisha wanachama wa TUGHE idara ya uhamiaji kote nchini katika kujadili bajeti ya idara ya uhamiaji kwa mwaka wa fedha 2024/25, wamekumbushwa kuhusu kuendelea kujikinga na maradhi yanayoambukiza kwa kujamiiana ili kujenga Tanzania ni lazima watumishi wawe na afya njema. Sheria ya ajira na mahusiano ya kazi ya mwaka 2004 na sheria ya taasisi za kazi ya mwaka 2004 zinatoa haki kwa wafanyakazi wote kujiunga na vyama vya wafanyakazi na kwa ajili kuunda vyama vya waajiri kwa maslahi mapana ya ujenzi wa nchi.